Kupewa maelekezo na marefali. Kwa hiyo maana tungemfunga tu hapa. Yule Mangungu kibarua alikuwa hana, kazi alikuwa hana. Kwa sababu ndio sera yake iliyompitisha kwenye uchaguzi.
Kuna mahusiano gani hapo kati ya ushindi wa leo na Mangungu?
Kuna mahusiano ushindi na huu. Ndio maana nimekuambia hivi, kwenye kampeni zao si mlikuwepo? Alisema hivi na walimuuliza swali. Wakasema kwamba uchaguzi uliopita tulisema kwamba utaifunga Yanga, lakini baada ya kuifunga tunashangilia sare. Je, sasa hivi unatuambiaje?
Hajameza dawa huyu jamani, huyu mdogo wangu hajameza dawa huyu taira.
Akasema kwamba nitawapa nini, nitahakikisha tunaifunga Yanga. Kwa hiyo tumemlindia kibarua chake asije akafukuzwa.
Kwa kipigo cha leo, lakini umejisikiaje? Mpira mkubwa umepigiwa.
Mimi na amani ndani ya 18, lakini tumenyimwa. Yaani tumenyimwa. Mtu ameshika ndani ya 18 lakini maelekezo waliopewa wamefanikiwa.
Maelekezo kwa maana ipi? Maelekezo aliopewa kina nani? Marefali?
Sasa marefali wanajua wamepewa maelekezo na nani kwamba ndio maana wamefanikiwa maelekezo waliopewa.
Wewe utafungwa wewe.
Kwani sisi tunajua nifungwe na nani?
Wewe muongo.
Nifungwe na nani?
Wewe muongo.
Hamna mtu wa kunifunga. Yaani ndio kitu kilichopo kwamba refali maelekezo aliopewa ameshafanikisha, ameyatendea haki. Kwa sababu mwanzo alichezesha tukamfunga Simba akafungiwa.
Namba ngapi?
Kwa hiyo alikuwa anaogopa kwamba leo kutokumfungia tena. Nakwambia kitu ambacho kipo, mwanzo tulimfunga Simba, alichezesha huyu huyu lakini akafungiwa.
Mimi.
Alivyofungiwa live wasema kwamba wewe uli
Oa star, oa free, oa star. Ngoja nikuulize kitu. Ngapi ngapi?
ngapi ngapi nini?
Toa matokeo ngapi ngapi?
Matokeo yaje?
Hapo uwanjani ngapi ngapi? Sema bwana, wewe si umeangalia mpira, uliingia uwanjani ngapi ngapi?
Naongea na wewe, naongea na waandishi wa habari.
Ngapi ngapi?
Naongea na wewe, naongea na waandishi wa habari.
Ngapi ngapi? Mimi nataka majibu. Kwani ngapi ngapi? Hao wanataka kujua walikuwa nje.
Mwambie mwananchi.
2-0.
Nani mbili?
Mwananchi mjibu mwananchi.
Nani mbili?
Dunduka.
Mwananchi mjibu.
Eh?
Dunduka.
Dunduka tafsiri yake ni?
Dunduka.
Na nani alikuwa anacheza dunduka?
Sasa unamuuliza sasa aliyesema sisi mandunduka.
Wewe unaongea tu maneno bla bla, lakini leo tumezima data.
Kwa watu wasiojua labda nini mpira, mtu ndo anaweza kakaa kinyonge au sijui nini. Mimi usinione kwamba mimi nimekaa kinyonge hivi, sio kwamba nimekaa kinyonge kwa ajili ya matokeo. Mimi nimepoteza simu yangu, sijui nimeibiwa, sijui nimedondosha, hata sielewi hicho.
Wewe umekandwa sehemu zote, umeibiwa kipya uwanjani umekandwa.
Swala la kukaa sisi hatuja, hilo unasema wewe.
Asimlisema mtamkanda mtani wenu.
Sisi Kwa hiyo ulikuwa unataka kwamba tuseme jamani tukawape tukatoe sadaka. Sisi tulichokifanya tumewapa sadaka, tumetoa sadaka, najua wao wasipotushukuru sisi tutapata thawabu.
Tutalipwa na Mungu.
Mmeambiwa sisi tuna aleji na pepo. Sisi tulichokifanya tumetoa sadaka yetu kwa watu wa Simba na wenyewe wajifariji fariji. Sasa imagine leo tungewafunga wangekuwa katika hali gani? Bado FA likikosi hili la Yanga nani wa kulifunga? Hakuna. Sisi tulichokifanya tumetumia vizuri. Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa kufarijiana. Kwa hiyo tumeamua kuwafariji wenzetu, maisha yaende.
Sana.
Sisi hatujafungwa eti kwamba tumepigwa tupo. Naomba tuelewane. Yanga kama Yanga tumetoa sadaka tu na wenzetu na wenyewe wafarijike. Mpira ni furaha, mpira ni udugu, mpira ni burudani. Hivyo hapa hajaloa mtu, hapa hajakasirika mtu, hapa hajanuna mtu. We are going to the mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Sisi kama Young Africans
Alama zinazidi kupungua kutoka 8 sasa ziko 5.
bado michezo mingapi? Na tunacheza na nani? Saa ngapi?
Mtusaidie kuhesabu.
Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa tutapita wapi? Sisi leo tumetoa sadaka, na ukitaka kuamini hilo tukutane nao FA, wasitukwepe, tunakwenda kuwatwanga huko, ndo tutakuwa hiki. Kama wasipotushukuru wao tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda. Sisi hatujakandwa.
Mwambie huyu hapa, huyu nyuma yako hapa, huyu hapa.
Nimwambie nani?
Bwana
Ataniambia nini huyu? Anakwepa kwepa, anawadanganya waandishi wa habari. Anasema anamtoa sadaka.
Kama wao mimi naendelea kuweka mkazio pale pale.
Unatoa
Yeye akubali akatae. Wahenga walisema tenda wema uende zako, singoje malipo, hii dunia siyo yako kolo. Kwa hiyo wewe ukiamua kunishukuru haya, usiponishukuru shauri yako. Mimi nimeamua kutoa sadaka.
Ndugu zangu, kwanza mimi nampa pole.
Asante.
Nakupa pole.
Na mara gani
Ana maumivu. Kama umeona amefika pale mtu mzima analia.
yake asiponishukuru basi mbele
Mtu mzima amefika pale analia. Kichwa mliza nini? Simu ukupigwa.
simu
Ongea vizuri nini?
phone hapo bwana.
Ndio kuna kunafanya unalia. Si unalia kisa simu. Matokeo yanaumiza.
Jamani, asanteni.
Ngoma sare. Ubingwa bado uko wazi. Yanga sio bingwa. Yanga anaongoza ligi. Yanga sio bingwa. Yanga anaongoza ligi. Ya.
Naomba nitoke nje.
Asante sana. Na bado
Kama nilivyosema awali, kwenye soka la Tanzania kwa mara ya kwanza tunashuhudia dabi ambayo imehusisha timu iliyofuzu robo fainali ya klabu bingwa na timu iliyofuzu robo fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hilo ndio tulielewa Tanzania kwamba kwa mara ya kwanza tumehusisha washiriki wawili wa robo fainali. Sasa kwenye posti zangu za saa 9:55 jioni ya leo niliposti kwamba leo hii hapa mtu taifa anakuja kupasuka bao 3. Lakini kabla ya hapo nilichambua kwamba Simba leo anakuja kumua Yanga 3-1. Kwa nini? Unapozungumzia dabi, timu mbili zinapokutana zote zikiwa katika level ya juu ya kuperform, lazima timu hizo, hakuna timu ambayo itabaki nyuma. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kutakuwa kuna kupishana sana katikati ya uwanja. Sasa nini kingetokea? Kwenye kupishana katikati ya uwanja sana hapa, Simba inanufaika zaidi na huo mpishano huo, kwa sababu aina ya viungo ilionao Simba na washambuliaji ilionao Simba. Na hili tunazungumzia takwimu walizonazo. Angalia asisi, angalia jumla ya mabao ambayo yamefungwa ya washambuliaji wa Simba, Baleke, Ntibazokiza, Chama na wengine katika ligi kuu, alafu fananisha na Yanga na asisi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mpishano huo ndio umeenda kuiumiza Yanga kwa kiasi kikubwa.
Bwana mdogo Ali Salum mechi yake ya pili ana clean sheet ya pili na anaonyesha performance nzuri.
Naam.
Unazungumziaje?
Kwa ujumla ameonyesha ukomavu wa hali ya juu katika mechi.